Bana mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, tuko maeneo ya Makumbusho, tumekuja kuzungumza na shabiki wa Young Africans Kizinga, my bro. Yeye anakwenda kutupitisha kwenye yale ambayo yamejiri baada ya Simba Sports Club kupangiwa draw yake dhidi ya Al Masry, draw ambayo imefanyika kule Qatar, Doha. Wana Kizinga, uko poa?
Bado namshukuru Mungu bwana.
Majirani zako sasa.
Bwana ndugu zetu bwana, ndugu wa mke.
Umesikia huko?
Tumesikia bwana na tumeona. Ndugu wa mke, ule mwaka tuliowapachika sisi utaendelea. Niamini mimi. Mwaka nini?
Mwaka mliowapachika kitu gani?
Tuliwaambia wao ni mwaka robo. Ni mwaka robo. Wamepangwa na timu ambayo inatoka kwenye taifa ambalo
ila kimpira kabisa.
Yaani wana kila kitu na wanataka. Hawawezi kuwatoa wale. Niamini mimi.
Al Masry.
Al Masry Simba itoe. Njoo hapa chukua 50,000.
Simba ina vijana wanapambana.
Njoo hapa Makumbusho chukua 50,000. Simba akiwatoa pale wale Al Masry wale. Kwa timu gani? Hii timu ya marefari wetu hapa. Kule hakuna marefari wa njaa kule.
Watu wanakula tatu kabisa Kizinga.
Nakwambiaje? Kule hakuna marefari wenye njaa. Kule kafu. Na usitegemee kwamba atapangwa tara jiga pale achezeshe mchezo huo. Dada deki. Mwaka robo, shughuli imeisha.
Wanakuja Waarabu wanakufaga nyingi hapa, anakuja hali anakuwa na kando.
Je, kwanza nataka nikuulize wewe, anayeanzia nyumbani nani?
Simba ndo anaanzia kule.
Anaanzia ugenini. Hasa kule anaenda kushonwa, wanakuja hapa sasa wanatukuta na sisi wenyeji wao, tunawasaidia, wanawashona.
Nyinyi mnakuwa wenyeji wa Al Masry ama nyinyi si wenyeji wa Simba?
Ndugu yangu sikia nikwambie. Mimi babu yangu mzababa kwao ni pale katikati Cairo pale Masri. Ndugu yangu wale ndugu zetu
Kizinga, hili jina la Kizinga na Waarabu wapi na wapi?
Kizinga. Kizinga ladhina bilughati arabia. Ukienda kule Misri unalikuta.
Hebu irudie tena hiyo.
Kizinga bwana bilughati arabia alladhina amanu kule Misri huna kafi Masri. Kwa mimi wale ndugu zangu, babu yangu mzaa baba kwao ni pale Cairo. Bwana opposite na Masri pale.
Sije mkawakimbia airport mkaenda kuwapokea Simba wanarudi na kombe lao hapa mchini.
Nakwambia hivi, kwa namna yoyote tunawasaidia.
Al Masry wakija.
Tutawasaidia. Ni ndugu zetu wale. Ni ndugu zetu.
Si mlisema tabia hii fake.
Haifi. Tunayo na tutatamba nayo. Mimi nakwambia wakija wale Masri tena, kama watatusikia Masri, njooni. Hey, taal nahnu hadhara fi hadha Tanzania in Dar es Salaam. Dar es Salaam Africans fans. Kizinga Jehara kapteni wa mashabiki. Njooni nipo. Nitawapokea, nitawaelekeza njia. Kolo anakufa. Tulishawambia Simba ni kama viazi.
Simba Sports ya Fadlu.
Simba Sports ni kama viazi, bila tuta hawastawi.
Alafu nilikuwa sijakuelewa.
Ulikuwa hujanielewa? Ndio nakupa hiyo. Simba ni kama viazi, bila tuta hawastawi. Hasa kule hakuna tuta. Hakuna tuta. Hey! Mwaka robo.
Lakini zinatokeaga penalty zaidi ndio maana wanapata. Hata ile kitokea inafunika.
Kafu wana waamuzi waliokuwa imara. Kafu wana waamuzi walioko strong. Tutakwenda sasa kuwaonyesha. Watanzania watakwenda kushuhudia kwamba kule hakuna marefari wa kanjanja, hakuna marefari wa hovyo. Kule kuna watu wamenyoka. Unapigwa huku mwenyewe unaona kabisa hapa napigwa. Wajiandae kung'oa viti.
Kwamba Kizinga Simba sasa ndo kashinda, mara pap kalileta kombe. Mnatakuwa sasa mnashirikiana wana Yanga, Simba, taifa kwa ujumla. Tunakwenda pale JK kumpokea mnyama Simba. Ukiwa umekula uzi wako mwekundu umeandikwa Ateba huku.
Nikampokea nani?
Simba.
Mimi huyo. Wewe, nishakwambia mimi nawapokea Waarabu. Waarabu ni ndugu zetu wale. Waarabu ni ndugu zetu, nishakwambia fi lugha Arabia ndugu zetu wale watakuja hapa. Tutawapokea.
Kariakoo na Jangwani si hapa na hapa, mpo karibu kabisa. Msimbazi pale, Jangwani hapa.
Wale Waarabu kutoka hapa MC wale. Hey, kama walivyowapokea hapa na sisi tunawapokea. Ni ndugu zetu Waarabu kutoka Misri pale. Masri ndugu zetu wale. Njoni, si tupo. Mimi nakwambia.
Kizinga, sio kwamba kwa sababu nyewe mmeondoshwa sasa mnaleta chuki sasa.
Na wao wanaondoshwa. Hey.
Wamepinga safari hakuna mwaka robo.
Wanakwambia ukimwaga mboga sisi tunamwaga ugali. Na sisi tunamwaga mboga, wao wamwage ugali. Wao walianza kumwaga na sisi tunamwaga. Kaeni mkijua, fanyeni maandalizi makubwa.
Wanakuja ndugu zetu Waarabu, si tunao, tunawapokea. Mimi nakwambia. Niko airport pale nawapokea.
Kizinga, ukiziangalia timu ambazo zipo pale zimesalia, unaona kabisa Simba hapa, ASEC Mimosas hawa ndo kama timu ngumu kidogo hizi. Mbona mimi kama naiona Simba inakwenda finali hii?
Sio kama timu ngumu. Moja kati ya timu zilizokuwa bora ni timu za kutoka pale Egypt. Wameingiza timu nne kwenye michuano ya Kafu.
Kuna Zamalek pale.
Kuna Zamalek, kuna Al Masry, bwana, kuna Pyramid, kuna National Ahli. Hawa pale wanafuatana hivi. Umeelewa? Hawa ndio miamba wa soka pale. Ni Club Belouizdad, umezoea kubebwa bebwa hapa. Na refari wako anatoa kadi nyekundu, anakuambia Teba kapigwa ngumi. Kuna ngumi imepigwa pale. Wala nafikiri utaondoka nao.
Bado nao tu tukio la jana.
Ninao. Nimelia. Sijawahi kutoa machozi mimi kama kwenye mpira huu wa nchi. Mheshimiwa Rais anatoa hela nyingi sana kuboresha michezo. Mtu from nowhere ajabu ajabu, hata sheria 17 hajui, anatembeza mapenzi yake ya moyoni, kitu lenye kilo 850, alafu kwa mtandio wa dela.
Hata isingekuwa kadi si wangefungwa tu wale. Hata bila kadi.
Wafunge kwa uwezo. Rizika, acha watoto wapambane, watoe changamoto kwenye mchezo. Na Mungu maskini, Mungu amepambana sana. Na tumewaambia na Mungu. Na Mungu. Na Mungu, Dodoma Jiji, Pamba Jiji, bwana, Tabora United, zile timu zote ikiwemo na JKT Tanzania. Wamefanyiwa unyonge, wale wote ambao wamefanyiwa dhuluma, wale wote ambao wamedhulumiwa kwa kila engo iliyokuwa inapita kwa refari. Poleni sana, tupo vibabu vya Jangwani. 90 miaka tunayo sisi hapa. Wafalme wa soka la Tanzania ni sisi, tutakufuteni machozi tarehe 8.
Bila kombe lolote la Afrika kuja Tanzania. Wewe itakufurahisha kiasi gani kama ikitokea Simba kaleta kombe la shirikisho Tanzania?
Chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said. Chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, moja kati ya viongozi bora ambao tuko nao katika bara letu la Afrika. Amekwenda fainali katika michuano ambayo Kolo anatarajia kuishia robo kesho kutwa. Amekwenda mpaka fainali. Nyinyi ni wajeuri. Vichwa vyenu ni vizito kutaka kupata elimu. Nendeni kwa Engineer Hersi, hayuko mbali. Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote. Engineer Hersi ni rais wenu. Msimuogope. Nendeni akawafundishe. Aliweza kushinda vipi robo finali ugenini? Aliweza kumfunga vipi Rivers United kule kwao Nigeria? Aliweza kushinda vipi nusu finali ugenini South Africa? Aliweza kushinda vipi finali kule bwana Morocco huko? Umeelewa? Kwa hiyo ni wasaa wenu wa kwenda kwa Engineer Hersi kama rais wa vilabu aweze kuwaonyesha mbinu. Vinginevyo tunakwenda kuongeza tena kwenye ile mwaka na ile robo. Sasa ile robo tutaweka robo, tutaongeza robo, tutaongeza robo. Kwa hiyo itakuwa mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, tutakuwa mwisho. Nakwambia.
Shukrani sana.
Asante sana.